Mungu, najua siri ya familia yangu, unaijua mfalme. Asante kwa kunipatia watoto. Mungu, najua baba yao alisimama akasema sikujua kujipanga, hakuna mtoto hata mmoja ningeua. Oh my Father, that I pray that you may provide for them. Oh my God, hawa watoto, my God, may they never lack. Hata wakati sitakuwa baba yangu, najua ni ukandorora ciana, you will look after them, God. Thank you, God. Nataka kushukuru kijana anaitwa Majesty. Nataka kumshukuru na kumbariki huyo kijana. Ameshika kijana yangu mkono and whatever he is having now, amemshika mkono ndiye akampatia kitu yenye anaweza simama na watoto wao. I know the journey, God. It has not been easy, Father. I know it has not been easy. Haijakuwa rahisi kulea watoto, Mungu, haijakuwa rahisi, lakini wasaidie wakue, baba yangu. Ndukaekureka usiwai waashiria wakose na wenye wako kwa masomo, my Father. Patia young blood whatever you want. Oh my God, ndio aendelee kusomesha watoto. Baba, angalia, baba aliwaashiria kawaniacha wana watoto wote, Mungu, lakini baba yangu nasema tu ni asante because of good health. Nasema tu ni asante because of good health. Nasema tu ni asante. Iko sawa muhimu.
So Obinna haijakuwa rahisi sana, but God has been very faithful. And hakuna mzigo inaweza kuwa kubwa kama kupea watoto chakula. Nikisikia wanakuja nyumbani, nataka kuomba na kuambia Mungu kufunguliwe haraka, sababu uga mi hata sijaifanya mahesabu ya nguo za hao watoto.
Mtu anaweza ona tukiwa very smart. Kuna watu wanatupeaga nguo za kuvaa, na mimi bado nasaidiaga ma children's home. Kwa hivyo anytime mtu amepeana nguo zake za kupeleka children's home, naangalilia watoto wangu kwanza, nawaangalilia hapo Kenya watafaa, hiyo ingine naenda kupeana. Na mimi nikiona kitu itanitoshea hapo, bado nachukua. But the grace of God has been very sufficient to me. Amenisaidia, good health amenipea. Sijakuwa na depression, sijakuwa na stress, hata kama pain inakuaga. Huyu kijana ni kijana mwenye amepitia mambo, hata wale wengine wakipitia, sababu hata kuzaliwa kwake amekuwa wa kuchapwa sana na baba yake. I remember the day alichapwa bila nguo. Nakumbuka hiyo picha haijawahi toka kwa macho yangu. Those were the days. Kulikuwa tu na tumatezo, sababu nakumbukaga nilimuonea kwa dirisha na singeongea. Angalia anagongwa anaenda hivyo. Hiyo picha inaingiaga, anaenda dining, anaenda rungu ya meza na ana nguo, masista zake wote wako pale. The journey has not been very easy. Hata kama huyo mzee ametupitishia uchungu, na alisimama akasema hatukujua kujipanga kama wale wa mama wengine. Amepitishia watoto wangu uchungu mkali. Huyu nilifurahi wakati aliingia kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu alikuwa amesema yeye hatawahi amini kama kuna Mungu, sababu aliamini baba yake sana. Baba yake was a bishop, na what he did ilifanya watoto wangu hata kuamini. It takes time, ina take time. Like now I have a son mwenye amekuja juzi, hajamaliza mwaka, anaitwa Thuita. Thuita hajawahi ongea, but ukimwangalia hata mkifurahi kama mzazi, unaona huyu mtoto ako na so much but hajawahi funguka.
Do so that uweze kurudi back to music. Mpaka walikuwa like, tuwekee pay bill, we are willing to go to that extent, tuone tu umerudi back kwa music.
Yeah.
Unaelewa? So kuna wase wanajua and they've been really supportive.
Okay.
Despite everything, I really thank God for wase huko nje.
Oi.
Mm.
Noma. This was supposed to be a happy interview. Na mushere na muhahe.
It is still happy, it is still happy.
Nimeona hapa mtu anaweza fanya hiyo surgery ya kuitoa the blood clot. There's medication to dissolve it, nini nini, but it
Ndio niko nayo inaitwa Rivaroxaban, ni ya kunini, ya kudissolve. So namezanga daily hata sai before nitoke home.
Daily.
4 years.
You have a medication daily for 4 years. Wow. Is it working?
I don't know, to be very honest.
But do you don't still feel Okay.
Tunaweza skip his stuff for real because kidogo I don't.
Okay. Sorry. We? Okay. Wacha turudi stori zingine sasa za kunini.
Ndio part tunahitaji Dapperman kuja nini, at least tutoke kwa a somber mood.
Yeah. So, okay.
Yeah.
All right.
Let's give him time. While he does that, Georgiana, you okay?
Yeah.
Okay. Quick fire, quick fire, ndio turudi katarudisha vibe. Quick fire, quick fire.
Mm.
David Wanda, quick fire, quick fire. Who's the terrible cook?
Could he get a serviette? Serviette.
Yes, we can.
Yeah.
It's here.
Oh.
Sorry.
All right. All right. All right.
Mm.
All right. All right. All right.
We believe in God, sindio? He's in control.
Yeah. Yeah, definitely.
He's in control. Everything's gonna be alright.
Acha nitoke kidogo.
Okay.
6 months down the line, mimi kufuata tu chini ya maji, nauliza tu msee ni aje kama uko na namba ya Gavana Ray. Hii time ashazaa, condition yake ya ugonjwa imeanza, akona mtu, condition yake ya ugonjwa tena imeanza. Nikaona manze, it is very urgent for her to be helped. Every time huyu dem ananipigia simu ananiuliza, "Kioko amesemaje?" Sometimes nampatia mpaka false hope, namdanganya on behalf of the county, namwambia, "Ah, wamesema next week pesa itaingia," na manage. Next week bado namwambia, "Ah, wamesema next week wataweka." Ananipigia ananiambia, "Akiwa pressure, mi nataka tu pesa kidogo ya kulipa rent na kuenda OC na kufanya hivi." Namwambia, "Tulia." I have managed her for like 4 months. Kafika mahali nikamwambia, "Sasa hii imenilemea, wacha nijipeleke niwaongeleshe kama binadamu, niwaeleze ni aje. Mimi naitwa Sammy Kioko, mi si msanii hapa. Mimi naitwa Sammy Kioko, huyu ni kama dada yangu na ni dada yangu, ni mtu tunafanya naye kazi, ndiye anaitwa Movata. Hizi ndio documents zake. She's not okay, she's very sick, she's supposed to go for a surgery and a medical treatment." Hata kuna mwingine namtumia mpaka report yake. This is a medical report. Bro, mimi I would want even to share her medical report right with you, but medical reports are very confidential. Mpaka na share na mtu namwambia hii ndio medical report yake, tusaidieni udem. Mambo na do tuta, but tusaidieni manze, ako mbaya na plead. Watu wengi wananielewa, wananiambia, "Bro, acha tupige pige masimu." Wanapiga mpaka lini? 3 months, 4 months, bado wanapiga simu. Nikajiambia sasa wacha niende kwa deputy governor. Nikaorganiziwa haraka because we have friends bado. Kuorganiziwa haraka haraka nini, kidogo kidogo ndio hiyo simu DG. Nikajipata kwake, nikamwelezea story yangu fiti, akanielewa by the way, akaita mpaka Yes, Dr.
Ulifika kwa deputy governor wa Machakos, anaitwa?
Francis Mwangangi. I won't even blame him. Today I saw him on an interview, but kuna story yako ana get. Kaenda kwake tukakaa naye tukapiga story. He was so even kind enough kuita mpaka msee mwenye alipeana tenda, akakam kaulizwa Kioko, akasema Maureen alikuanga hapa ABCD, akasema but we are still following, payment itafanywa. DG akaniambia, "Kioko, sikuwe na wasiwasi, usi amekuja hapa, so payment itafanywa." And the deputy governor assured me after one week, if there's no progress, fanya nini, rudi kwa ofisi yangu kama kawaida. Nikarudi, akakuwa busy kidogo, nikaelewa. The next week nikarudi, akakuwa busy. And then tena shetani ni mbaya bro. Ile wakati naenda kumuona Hiyo wakati mpaka Jalango ameniambia nataka bro, wacha nitafute contacts ya governor tuongee na yeye. Mimi nimelala usiku, najua kesho Jalango atanipea ka feedback. Kesho ndaenda kuona deputy governor tupate ka feedback. Baba akakufa. Just woke up the morning nikaona baba dies in India. Number one, nikajua
Everything has stopped for a while.
everything has stopped and there is nothing we can follow, we end it there.
Yeah.
Hata mimi na akili zangu ndapigia Jalango nimwambie governor amesema nini. Hata mimi mwenyewe hiyo kitu ya baba kufa inanichoma. Nikasema it's okay. Wacha tungoje situation itulie. Hii mind you bro, hii time yote tuna manage. Dem ashapatiwa mpaka yani hata landlord hataki kumsikia. Ati utalipa? Hapana. Nataka ulipe na uame uende. Usilipe ukae hapa. Huyu madam ako na mtoi, kuna hata watu wawili. Ameambiwa alipe hii arrears aende. Hakuna mtu anataka kumsikia. She's becoming too emotional every day. Pressure inampanda daily. Nikamwambia relax, tutapata njia. Mambo ya baba ikatulia tulia kidogo, nikarudi kwa county to pick it from where we left. Deputy governor si kupenda kwake akakuwa busy kidogo, nikaenda kwa finance. There is a guy alisema kila kitu iko kwa finance na itakuwa processed. Nikasema hii finance tuende tu confirm. Hii kitu anasema imekuwa processed huko ni gani? In fact, I never went alone. I called her. Nikamwambia ni aje? Juu imefika point ya do, nataka tuende na wewe tu confirm hii kitu anasemanga iko processed kama iko pale. Tukafika pale, nothing. Nauliza mpaka tunauliza mpaka department file, they know nothing. Nikaenda nikakaa chini na mtu wa finance anaitwa Ben, akanieleza vizuri, akauliza mpaka watu wa department, mbona hamjalipa hii kampuni? Watu wa department wakasema we don't have budget and we don't have money. Let me take you back, bro. Anytime you are doing procurement, you can't procure for what you don't have a budget for.
Thank you.
Sawa?
Thank you.
Number two, for example, Obinna, you want to buy a camera today.
Yep.
So, okay. Obinna, back in your mind, you have a certain budget that you want to say kwa akili yako kama Obinna unajiambia nataka kubuy kamera kia 300,000 ama 500,000. So what do you do? You call your PA. Unaambia PA wako fanya aje?
Tafuta kamera.
Nitafuta cameras.
Budget range ni hii.
Budget range ni tafuta hizi cameras.
Yeah.
PA anakuja na cameras za 1 million, 2 million, 3 million, 300. Mind you, kwa akili yako unataka kutumia 500,000.
500.
Zile kamera zinakam. Obinna anaangalia kamera specs ziko sawa, hii iko fiti, hii itatusaidia. Unasema na settle na hii kamera ya 500 nimeipe. Obinna amestamp, hajastamp, kila kitu iko sawa.
Sawa.
So nani anafaa alipwe?
Mwenye ameleta kamera.
Mtu ameleta kamera. So juu mtu ameleta kamera, kuna vile pia government procedures ukua, haina shida. We know we can wait for one month. Huyo mtu wa kamera aenda home, one month ndakuwekea do yako. Huyu mtu wa kamera alikuwa anauza hii kamera ni juu ako in need. Na hii kamera ndio ilikuwa inamsustain all time. Ameenda home anangoja ile umpigie simu umwekee do. One month imeisha, 2 months imeisha, 3 months imeisha, 4 months imeisha, 5 months, 6, 7, 8, 9, 10, blah blah. Hajapata ile simu. Ile ukweli, hii pesa haikuingia, hii pesa haikuwa.
Let me see that document. There's something I want to confirm.
Okay?
Let me confirm on the time frame they said they will pay. Let me see this last document here in the contract. Purchase.
Angalia tu delivery note ni ya lini na stamp.
Okay. No, nimeanza na contract. So this is what the contract says. Terms of payment.
Don't even go there because of confidentiality. Kwa hiyo mambo ya sawa, it's okay.
Hii tu needs, it's a standard one. This is a standard one.
Okay.
Payment shall be made upon certification of work conducted by the contractor and within 30 days of receipt of the invoices. 30 days. Umesema umefuata miezi ngapi?
Nimekuhesabia.
Yep. This one says 30 days.
This nini yenyewe ili rubber stampiwa 15th April 2024. That's when the rubber stamp is here, that is here. So that, hey, come on, man. Haya. Delivery note. Delivery note ilikuwa wapi? Ndio hii hapa. Tarehe 13th June 2024. Na rubber stamp yao ni ya 13th June 2024. So you wanna tell me since 13th June 2024 until now? Wow. Must be interesting. Also this one, 16th April. Wow. So this is what, from the conversation and what we've had and what we've seen happening, this is what is happening. Bro, pesa yako imekulwa with someone in the county government.
No, that's
Now what they're doing is saving face. They're protecting someone who holds a mighty office. Might not be the governor, might just be those people hapo ndani. So wanacheza tu because wameangalia ni mkulima mdogo, but hiyo pesa imeshanyoroshwa. There's just someone mwenye ameshakula. And it's so sad that young people are the ones that are being used to fight young people. Like hiyo umesema bunge ya Mlolongo. They're young people, they don't have facts of the story, but wanaambia ni aje huyu msana anapiga governor, shikeni. Then watu wameingia online. Hata utaona hata kwa hii video bado kuna wale wataingia TikTok watasema hivi, wa Ukambani, wa Nairobi, whatever, and they'll just be young people. Very sad. Anyway.
Even the point, bro, of coming even here again.
Yeah.
We've tried so much. Tumejaribu sana manze. Ikifika mahali mpaka tunaomba hata msaada. Imekuwa ni mbaya sana. We are supposed to travel to India either tomorrow or on Wednesday. We know how we'll get ourselves there because a big shout out, kuna rafiki yetu na fan mkubwa sana, Daktari Washington, ako majuu, alinipigia simu akataka kuelewa situation. In fact, I even shared her medical report because she's a doctor, and she told me she needs to get treated, na akatuma pesa ya visa, akatuma pesa ya flights, akasema that is the best, me and my family, Kioko, we know you, we've been following you, that is the best we can support you, get yourself to India. I even released my car. Sina do, bro, ni support mahali naweza tu. Juu sawa tunafanya siasa, ni sawa, kaunti inasema tunafanya siasa, sisi tuko kwa politics, tunataka kufanya ABCD all along. Hakuna mtu anataka kusema tu huyu madamu ni mgonjwa, tumsaidieni. Wachane na Kioko basi, Kioko ni mwendo wazimu, Kioko ni fala, Kioko achaneni na yeye, ule ni msanii anafanya content, tuachaneni na Kioko. What about we listen to this lady? Because as for me, wangesikiza huyu dem, mimi hata singekuwa hapa. Wangeniambia Kioko tukutaki, we ni mtiaji, kaa nyumbani, tunataka kusikiza huyu dem. Mimi ningewaambia it's fine, kama mtamsikiza na mlipe, tuko sawa. Tell us bro, hiyo pesa yote hiyo, hizo vitu tumefanya, hizo vitu zote, saa hii hata tukilipwa tutabaki na nini? We have hospital bills to go to. Saa hii tunaenda tu na ile imani ya Mungu. We don't know what is going to get us in India. Sisi tunaenda tu na fare. My friend here offered, yeye mwenyewe ni jirani, aliambia bro ni aje, sitaki muende nyinyi mkiwa wawili India peke yenu manze. Na I feel I've been with you. Mimi nitaofa kujilipia kila kitu tuende na nyinyi India. We don't have anything bro. Si ile wakati tunasemanga niko nayo sina. Sisi hatuna, hata yeye hana. Mind you, end of this month she's supposed to be auctioned. Kama hatalipa rent, where will she go? You know, sometimes tuache mambo ya siasa na nini na nini. Let us be human. Kwani mimi ni mtu mkubwa aje ati county lazima waende waniongelelee online instead of just having a conversation? Huyu kijana anateseka kwa hiyo kaunti yetu kwa nini? And bro, if yani ningekuwa kwa kaunti ingine bro, ningekuwa nilisaidika sana. Leaders would have come, leaders would have called me to listen. But it's so sad, some of these leaders, wengine hata mimi sishikangi hata simu because they want to make it look political. Kuna watu opposition wananipigia, In point mimi nipige governor, sijui mimi nipige county, sijui mimi nifanye nini. Mpaka wengine nawaambia, bro, sisi tukilipwa manze itatufurahisha. Sisi tutaki kitu ikae politics. Tunaomba tu tulipwe tu na tutoke na tuende. Hata kama tutawahi supply tena Machakos, it was good doing business again. We want just to be paid. Wachane na mambo ya siasa. I have a sister here, she's very need. What kind of language munafai kusikia? Stop hii story ya unaharibia county jina, unaharibia governor jina. Bro, it is so sad me to see her suffering every day. And it will not be fair for me to keep quiet. Ama wanataka akufe. Maybe that could make sense to them. Labda mtu akikufa, maybe that is the kind of message they can understand. I am in need. I'm very vocal. Nataka niaje? Nataka tu kusikizwa, bro. Nitafutie tu mtu anaweza tusikiza. Tumueleze tu condition yetu hata chini ya maji. What is so hard just to listen? Ni nini mbaya hii yenye tuna, mimi ni nani nimeua design? Hakuna mtu wa county anataka kutusikiza. What have I done to our community, our Kamba community, that nobody wants to listen to me? From the leaders, from everybody, from the paid bloggers. Nimefanya nini yenye siwezi sikizwa? Ni nini mbaya nimefanya niombe msamaha wanisikize? I am every day, I'm sending these people, she needs help. For me, I can manage as a man. Naweza pull 1, 2, 3. Naweza manage. Yeye ata manage aje? Amefika mwisho. Seeing blogs every day. Wewe kwenda, nyamaza, nyamaza. Why you paid to abuse me? Na watu wengine hata ni wayoung kama mimi. Something even they don't understand. All we want just to see the governor. Bro, leo hapa kitu yote kifanyika, hata kama hawa wafanyikazi wako pia anaweza kataa kuhandle. Na ikienda sana itakufikia na wewe utasort. Juu wewe ndio kusema hapa. Kama nimekuwa kwa deputy governor, inamaanisha nimepitia wapi? Hizi ni procedures gani county inaongelelea, inasema mimi hata sijapitia? Ni ofisi hizi gani sisi hatujatembea? Ni watu wangapi mimi sijapigia simu kuambia sisi tunateseka, tunataka usaidizi? Hata sio mimi. If mkiona mimi ndio shida, ongea na huyu demu mlipe. Aende atibiwe, hii story ishe. Duka yangu sasa bro imefungwa. That is where we used even to get the small money kumsupport. I can't even get a shilling right now. Hata shilingi siwezi pata. All that the county can say, Kioko is playing politics. What politics now? Who is interested in politics? Kioko is funded by the national government. Which national government is funding me? Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa. Huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina. Ningekuwa hapa napiga kelele. Bro, me, I'm here to say we really need help. Not even financially, because as I tukiongea sahi kwa pia simu yangu, I did a pay bill and nataka kushukuru Wakenya sana, wame come through. Nilikuwa nakaa kwa nyumba jana naangalia kuna mtu anatoa 5 bob, 10 bob, 50 bob, 100, 1000. Nashukuru tu sana juu manze wanang'ang'ana. So far nikiangalia, acha nikuonyeshe. Hii portal inasema tuko na donors almost 200, almost to 300. Wanajaribu, they want to help. But bro, this is what they have contributed. This is what they have contributed.
Nimepitia mengi Obinna.
Okay.
Mimi ni ule mtu sijalipa rent miezi 6 na uwezi jua. Lazima ni make sure watu watatu wamecheka huku nje, lakini kiundani unanipata. Sasa ikifika jioni Nalala kwa jirani. Nikiamuka usiniulize manguo natoa wapi. Ni kijana wa Kabete, tunaweza share nini manguo.
Okay.
Sasa hizo imefungwa miezi 3, lakini kampuni nilikuwa nafanyia ndio I think ilileta hizi shida zote, ina delay kunilipa, inaenda hata miezi 6 ijanilipa. Lakini mimi naambia landlord, juu kampuni haijaweka pesa, funga tu mlango ni yako. Mimi siwezi, najua penye tunatoka tusiwi kujitetea sana. So nimekuwa nikistruggle tu napiga vitu zangu, lakini ile face nilipewa na Mungu ni ya furaha. Huwezi jua huyu jamaa anapitia 1 2.
Yeah.
Lakini kupitia mhesh kidogo at least, unaelewa jina inakuja. At least kuna heshima, unaweza kaa na wakina Obinna kwa meza, akupee mawaidha, unaona things changing pole pole. Si umesema nisikuwe na haraka, lakini nimekapitia, nimekauma sana. Sasa hizi hiyo kampuni naidai like 1 year. Sinaweza kupigia simu kwa HR direct saa hii usikii.
Kampuni gani hiyo?
Siwezi taja jina.
Kwa nini zitaja wanawadai?
Kuna venye nimepanga kwenda kuwabeba tu wote.
Hmm?
Kuwabeba wote.
No. There are channels to solve problems. The first one that could have been easier, tungewataja hapa na tuwapigie simu.
Nipigie simu na nikupe namba.
Leta.
Nipe hiyo iPhone.
So mwafanyia kazi for 1 year.
Si 1 year, nadai 1 year. 1 year unajua ni pesa ngapi mzai? Lakini mbona umefungua watu watajuaje nini? Najua ameleta kama amefungua.
Funga tu alafu fungue ndio waone.
Yeah. Umeona picha?
Baba.
Sium, sium.
Baba biro. Obiro.
Sawa.
Baba biro. Ya uneo.
Nikupe namba.
Raila biro. Leta namba. Hiyo namba ya nani?
Sina kupea tu namba huyo Mwarabu ndio mvuruge.
Who pays you?
The owner plus
Weka namba hapo.
acha nikulime kwanza the owner company.
Siweke, andika hapo. Hiyo kampuni iko Kenya.
Siko hapa. Watajua wajui. Hii ni Samsung 17 50 54. Siwezi soma. Ni gumu, sijui kama atashika.
The person you have called is not reachable.
Nikwambie. Acha nikupee ya huyu nyang'au.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Accountant.
If you wish to leave a voice message, please do so after the tone.
Is not in service. Nasikitika.
Their numbers are not in service.
Ni 07 24 58 69.
Oh, nani?
Huyu ni accountant.
Jina yako ya ID ni nani?
Zedek. Watu watasikia.
Zede?
Zedekia. Anajua tu Lewis. Haizi shika.
Unaitwa Zedekia.
Lakini nitakula ngumi hapo. Haizi shika, ni gumu. Fanya hivi. Wacha mimi nimpigie.
Ukimpigia atashika.
Mimi atashika.
Mpigie. Amekublock.
Ulikuwa on.
Leta.
Sorry.
Unaitwa Ibra.
Ama ananiona live.
Do you know the people who keep a very close eye on you are normally your enemies or people who don't like you or people who owe you? So labda pia naona live.
Ananiona live, si ndio? Ananiona live.
Hajashika.
Sawa.
Did you sign a contract with them?
Eh.
What does the contract say?
Contract ilikuwa tu ya 2 years. Ukifanya na
So during these 2 years when your contract was valid, you worked and they didn't pay you. They're supposed to pay you per month. How much per month?
35.
35,000. And they have not paid you for a whole year. So huku unalipwa month 1, unafanya tu month 2.
Unajua kitu inaniuma kwa hizo vitu zote ni kuna mi nilikuwa department ya service, like sasa hapa hizo ma CCTV whatever, nikuje niambiwe na management ile ifanye. Sasa ile kitu inauma, naandika job card, narudisha kwa ofisi tena, naleta invoice inatengenezwa, the same person nachukua check nawapelekea, wanasema pesa hakuna, na ni check ya 240.
Nimeona hapo umesave IBM, wanaitwa IBM.
IBMSL.
IBM?
Cell.
Cell. IBM Cell. They do installation business. Haya. IBM, siku yenu imefika mazee. Imefika Obinna Show live. So hapa unajua mkifika mambo inachemuka. So get in touch with Lewiso and make sure that he's sorted so that the new year tusiingie na hii kesi. Juu sasa hii tutakimbizana mpaka mwisho. So we'll do something. But they know, they'll see the interview and they'll see, because it's not right for someone to work and you don't pay them their dues for a whole year.